Da, haya maisha yamekuwa magumu ndugu yangu.
Uwe acha tu ndugu yangu. Alafu kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo maisha yanavyozidi kukaza.
Umeona, yani kuna muda najuta kwa nini sikusoma.
Usomi sio issue mzee wangu. Mbona mimi nina degree zangu zipo kwenye kabati, panya wanatagia. Na sio mimi tu, hata hao niliosoma nao wengi wao wana maisha ya ovyo ajabu.
Da, kweli.
Oya, ujanja hapa ni kujiajiri tu mshikaji wangu.
Kweli, ila tatizo mtaji ndugu yangu.
Kama tatizo ni mtaji, si umfuate Braza Juma, anaweza akakusaidia, kwa sababu huwa anasaidia vijana wengi sana wa hapa mtaani.
Da, naelewa hilo ndugu yangu. Tatizo niliwahi kumkopa pesa yule brother, alafu nikashindwa kumrejeshea. Unafikiri nitaweza kumkopa tena?
Da, kweli ulizingua mzee wangu, ila usiogope kujaribu. Yule ni mwelewa sana, we mfate ukamkopa, atakuelewa tu mzee wangu.
Mtihani, ila nitajikaza kiume. Nahitaji sana pesa.
Jikaze, mfate, usiogope mwanangu.
Da, baridi. Ngoja nimfuate, afu nitakujuza kama akinifanikishia.
Poa poa, haina noma mzee wangu. Poa poa mzee, uwe na bahati njema.
Fresh, uwe na kazi njema. Na hapo. Ah bro, brother, brother, brother.
Kijana vipi, umeletea pesa yangu nini?
Ningeomba tuzungumze kidogo bro.
Sawa, zungumza.
Ni mazungumzo binafsi, yani naomba nizungumze mimi na wewe pembeni.
Zungumza tu, huyu ni mke wangu. Mimi ni mwili mmoja. Ukizungumza na mimi sasa umezungumza na yeye tu.
Au ngoja mimi niwapishe.
Haina haja baby. Haina haja.
Okay brother, mimi ni kijana. Nadhani sio mara ya kwanza kuja hapa kwako. Nilishakuja awali ukanikopesha pesa ila nilighafirika. Hivyo nimerudi kwa mara nyingine, mimi kijana wako nahitaji msaada wa pesa.
We mpumbavu nini? Mimi najua umekuja kuniletea langu, kumbe umekuja kuniletea porojo za sungura na fisi. Toka hapa.
Mme wangu, usiwe hivyo.
Kijana wa hovyo sana. Vijana wenzio watu wakikopa narudisha kwa wakati.
Mme wangu, ukiona mtu unamdai alafu akajitosa kuja kukopa tena, basi ujue ana shida kweli kweli.
Ya, ni kweli shemeji, yamenifika hapa, ndio maana nikamkumbuka brother hapa. Unajua huyu brother ni mtu mwema sana, anaweza kunisaidia hizo pesa.
Ulikuwa unahitaji shilingi ngapi kwani?
Nahitaji kama 600,000 hivi nikaizungushe kwenye biashara, alafu nitarejesha pamoja na ile ya kwanza.
Hapana, hiyo siwezi kukupatia.
Shemeji, tafadhali naomba uniombee kwa brother.
Tatizo lako naye ndo hivyo, ulipi madeni. Sasa mimi nitakusaidiaje?
Safari hii naahidi nalipa, na kama nisipolipa basi brother nipeleke hata polisi, mimi nipo tayari. Brother mi
Nenda, nitakufikiria.
nitashukuru sana sana.
Vipi mzee wangu, umefanikiwa?
Amna, kanikazia mzee.
Da, huna bahati mzee wangu.
Sio kesi, huenda sio riziki yangu.
Itabidi sasa upige vibarua mpaka upate pesa ya mtaji.
Da, hakuna namna mzee. Sasa hivi napiga hata saidi ya fundi, yani nikipata kazi yoyote ngumu kutumia nguvu nini napiga. Ili mradi mdomo uende kinywani, mkono uende mdomoni, yani hivyo.
Oya, unamuona yule demu? Anajikutaga expensive sana, anata kinoma yani.
Oya, yule dem mimi namzimiaga kichizi yani mwanangu. Bekes kabi pale.
Ana mashauzi sana yule umwezi.
Ushawahi kumapproach nini?
Nimewahi. Demu anapenda hela utafikiri ATM, afu anajikutaga mzungu akishua nini. Yaani kiufupi mashauzi mobu.
Oya, mimi najitosa.
Babu etemana naye.
Kwa nini?
Anapenda hela na wewe hauna pesa.
Oya mzee, ngoja mimi nikajaribu bahati yangu.
Oya mzee.
Tulia mtoto mdogo wewe. Mrembo, mambo vipi?
Oh, poa.
Samahani, naomba tuzungumze.
Zungumza na kusikiliza.
Samahani kwanza kwa kukupotezea muda wako.
Bila samahani.
Naitwa KP, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Twende kwenye point, majina sio muhimu.
Okay. Mimi nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Naomba nafasi uwe mpenzi wangu.
Hapo pia hujaenda kwenye point. Wewe sema tu na kiasi gani tunaweza tukaspend usiku mzima afu kila mtu anapita kivyake.
Okay. Nikitaka kulala na wewe siku moja niandae kama shilingi ngapi?
Una milioni.
Du.
Sikia, usijali, tafuta 500,000, ukipata nitafute. Leta simu yako nikuandikie namba.
Vipi mzee? Amekuelewa?
Sikuwahi kuwaza mzee. Kumbe yule demu ni mdangaji.
Sasa je, ulikuwa hujui? Yule ndo shughuli anaifanya, anadangia wazungu kwenye makasino makubwa nini.
Da, ndio maana kaniambia nimtafutie 500,000 aisee.
Unaona sasa 500,000 wewe unaitoa wapi?
Si ndo hapo sasa, pesa yote hiyo mimi naitoa wapi? Na wakati hapa mfukoni hata buku mbili sina mwanangu.
Ila usimlaumu mzee wangu, hiyo ni pesa ndogo sana kwake. Yule anadangia wazungu kwenye makasino makubwa makubwa kule.
Oya, haijalishi. Yule dem lazima nilale naye mwanangu.
Sasa hiyo 500,000 utaitoa wapi mzee wangu?
Nalala naye na simpi chochote.
Kiaje mzee?
Mjini hapa, subiri uone. Tena nampigia simu sasa hivi. Halo mrembo, sikia. Nipo tayari kukupatia hiyo pesa. Naomba leo tukutane Utulivu Guest.
Oh, sawa, muda gani?
Kama baada ya lisali moja hivi tukutane hapo.
Sawa.
Oya mzee. Niazime 15,000 mzee. Sina hata hiyo hela ya kulipia chumba.
Oya, sasikia. Na kuazima ila ulipe.
Kwani mimi nisha hata siku moja kutokulipa hela yako mzee? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Nipe nikafaidi mimi, acha kubana. Karibu mpenzi.
Thanks.
Twenzetu basi pale.
Pesa yangu iko wapi kwanza?
Yaani ndo kwanza tumefika unaanza na pesa. Twende kwanza tufanye kilichotuleta, then tukishamaliza nitakupa pesa yako. 500,000 kitu gani mrembo?
Okay.
Sasa
Sasa vipi? Naomba pesa yangu.
Sikia, mi pesa ninayo ila sina keshi hapa.
We, Usinitanie, naomba hela yangu. Na ndio maana nilikuuliza hata kabla ya kulala. La sivyo nitakujazia nzi sasa hivi.
Acha kuwa mkali basi. Haya mambo yanazungumzika bana.
Sihitaji mazungumzo, nahitaji pesa, la sivyo nakujazia nzi.
Okay, shika hii kadi yangu basi. Toa 500,000, alafu tutawasiliana unirudishie kadi yangu. Kuna sehemu mimi nawahi.
Twende tukatoe yote unipe pesa yangu ubaki na kadi yako.
Hamna, kuna sehemu nawahi, wewe nenda tu katoe pesa.
Kama hakuna pesa je, nitakupatia wapi?
Sasa pesa inakosekanaje? Kwa unavyoniona mimi naonekana sina pesa au? Acha dharau wewe mwanamke, kuna pesa nyingi sana humo. Kama vipi toa 600,000 kabisa na ya usumbufu.
Okay, sawa.
Namba ya siri ni 1020. Toa pesa yako unaonidai, kadi yangu utakukuta nayo.
Oya, vipi mzee?
Oya, tayari nishachinja baba.
Umepigaje pesa? Umepatia wapi mzee wangu?
Nitoe wapi tena? Na unajua mimi mzee mwenzio sina hata shilingi 10 mfukoni hapa.
Ehe, okay. Sasa umefanyaje?
Nimefanyaje? Nimemwacha kadi yangu ya benki mzee.
Sasa akitoa pesa je?
Pesa gani? Nimempa bosheni tu mzee. Ile kadi haina hata shilingi 100, ina 0.00000.
Ehe, ehe, ehe. We ni noma.
Oya, ndio hivyo.
Mtoto.
Mjini hapa.
Sasa ukitaka kutumia kadi yako vipi?
Lini sasa? Nazo hizo pesa za kuweka kwenye benki mimi sasa? Yaani kiufupi abaki nayo tu hiyo kadi, mimi haina kazi. Mimi nishafaidi utamu wake basi. Kwanza mzee, ngoja nizime simu yangu hapa sije akanisumbua sasa hivi.
Ah, mwanangu we ni kiboko.
Mme wangu, lile dili lako limetiki. Unaonaje ukamsaidia yule kijana ile hela aliyokuomba?
Afu kweli eh?
Msaidie tu, inaonekana safari hii atalipa.
Basi ngoja nimpigie. Hapatikani?
Du, sasa itakuwaje?
Ah, haina shida. Huwaga namtumia kwenye akaunti yake ya benki. Ngoja nimtumie alafu baadaye nitamjuza.
Sawa mme wangu.
Oya, mimi nawasha simu bwana, akipiga nitamjibu kunya tu kwa sababu nishamtafuna, hana utamu wowote.
Mimi nakushangaa unazima simu na kati dem mwenyewe ushamtafuna. Unaweza ukamjibu vyovyote vile utakavyo na hamna kitakachotokea.
Baridi nawasha hapa. Mimi si nilikwambia huyu dem, yani utamu wote kushabari. Kwa anapiga hapa. Si nilikwambia anapiga huyu dem.
Pokea, mjibu shiti babu.
Baridi. Oya we mbwa, usinipigie tena sawa? Na simu yangu ione kama kituo cha polisi. Fuck you.
Umetisha, umetisha. Oya, umetisha babu.
Oya oya oya, Brother Juma anapiga mwanangu.
Mpokelee, mpokelee.
Halo.
Halo, nimekuwekea 600,000 kwenye kadi yako na 50,000 ya nyongeza.
Sawa, asante.
Oya, vipi mzee?
Niache kwanza mzee, siko sawa.
Oya we KP. We vipi babu, mbona sikuelewi?
Niache bro, niache.
We KP.
Niache.
Baba yetu Mungu, jina lako.
Halo dada yangu.
He, nimekuwa dada tena na sio mbwa.
Hapana, mbwa ni mimi hapa. Naomba unisaidie kadi yangu.
Mbwa ni wewe?
Ndiyo, mbwa ni mimi, tena jiwa koko.
Haya, bweka kama mbwa.
Please, uko wapi unipe kadi yangu?
Sikwambii, bweka kwanza kama mbwa.
Wu, wu, wu. Tayari.
Bweka tena.
Wu, wu, wu.
Na tena.
Sawa, njoo chukua kadi yako. Nipo huku mtaa wa Unubini.
Please, kuna hela humo, naomba usiitoe.
Eh, ipo 50,000 yako, 600,000 yangu mimi nishaitoa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nisubiri nikwambie kitu.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya